Hili basi ni baraka kubwa tukimpokea na kusikia sauti yake akitusalimia na kutuletea salamu. Yeye si mwingine bali ni mama yetu mpendwa sana, mke wa askofu wetu mkuu. Huyu ni Mama Gladmary Mtokambali. Yeye ni mshauri mkuu wa idara yetu ya WWK, lakini ni mama wa idara zote TAG, ndiye first lady wa TAG. Makofi kwa Bwana Yesu. Karibu sana mama.
Nashukuru sana mkurugenzi kwa kunialika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninawasalimia katika jina la Bwana. Kwanza kabisa nawapa pole sana kwa kumpoteza mtu wa muhimu, familia, kanisa pamoja na Ray. Pole sana kumpoteza pacha wako. Pole sana. Tuna namna ya kukupa pole, lakini maneno ya pole ni machache Ray, lakini Bwana akutie nguvu sana. Na nimetoka Morogoro, nilipomaliza tu ibada nikasema siwezi kuvumilia nimuone Ray kesho. Nikaona niwahi angalau nifike hata nyumbani niweze kumuona Ray na familia na kuwapa pole. Na jambo lingine, mpenzi wangu ambaye ni baba yenu askofu mkuu amewapa pole sana. Yeye kama mnavyofahamu hawezi kuja kutokana na hali yake, lakini hajambo na ni mzima kabisa, lakini bado hajaruhusiwa kuwa kwenye kusanyiko, ila alitamani sana sana sana, lakini inabidi atii masharti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kweli nimempoteza rafiki yangu Neema. Alikuwa ni mtu wa karibu sana kwangu na alikuwa ni rafiki yangu sana, na najizuia kulia, maana siku mbili kabla hajafa tuliwasiliana na akaniandikia message, "Gladi, nimekukumbuka. Bwana Yesu asifiwe, mnaendeleaje na baba askofu?" Akaniambia nawaombea, ila naomba muimarike, msitikisike. Na Gladi, uwe nakutakia amani ya Bwana daima. Kwa niliposoma ule ujumbe, kwani ananiambia daima na hajawahi kuniambia hata siku moja. Nikatamani sana kumpigia, lakini nikawa nimebanwa na shughuli. Lakini kila ninaposoma ile message, Bwana awe nawe daima, nikasema Neema alikuwa ananiaga, na amini alijua kwamba wakati wa kuondoka kwake umefika. Kwa hiyo siku mbili tu kabla, jioni yake ndo nasikia kwamba amemaliza kazi. Kwa nililia sana, nikasema laiti ningempigia, lakini kila nikitaka kumpigia kuna kitu ambacho kinanizuia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ninapokumbuka yale maneno anaambia Gladi na askofu, muimarike, msitikisike, Bwana awe nanyi daima. Ndio maneno ya Neema ya mwisho kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninaamini ya kwamba saa hizi Neema ametulia na yuko na baba, na alijua kwamba wakati wake wa kumaliza kazi umeisha. Kwa hiyo nawaomba sana ndugu, jamaa na familia, dada na ndugu na jamaa na wajukuu pamoja na washirika, najua mmempoteza mama yenu, najua mnasikitika sana, lakini nami nasimama na ile maneno ya Neema aliyosema ya kwamba muimarike, msitikisike. Haleluya washirika, muimarike. Haleluya. Muendelee kumwenzi mama yenu, kile ambacho alikuwa anakifanya basi na ninyi mkakifanye, na mkiamini ya kwamba iko siku mtamwona na mtakaa naye milele. Ray, pole rafiki yangu, naomba uimarike. Nakupa yale maneno ya pacha ya kwamba uimarike, usitikisike, Bwana akutie nguvu.
Asanteni na Mungu awabariki. Asante sana mwenzi.
Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, ninawasalimu katika jina la Bwana. Poleni na msiba huu mkubwa, familia ya mchungaji. Poleni na Mungu ataendelea kuwaimarisha kama ilivyo kawaida yake. Huwa anaimarisha na kutia nguvu wale ambao wanapita katika nyakati ngumu. Nimesimama mahali hapa, nimetambulishwa mchungaji Nigula, mkuu wa chuo cha ACTS, tunaita ACTS, Africa's Continental Theological Seminary, ambako mchungaji Ray Seng'enge ni mwanafunzi wa doctorate, lakini pia mchungaji Florence Mbago ambaye ni dada yake naye amekuwa mwanafunzi hapo. Ni pia mchungaji Sayuni Kipunde, tumepata neema, na pia mchungaji Gideon. Wote familia wamepita pale ACTS na tunamshukuru Mungu kwa neema hiyo. Wakati ninasikiliza habari za rafiki yetu mchungaji Neema, nimekumbuka msemo ambao umekuwa sehemu ya maisha yangu sasa wa maisha yanayozungumza. Maisha yanayozungumza. Maisha ya mtu ambaye haonekani, lakini siku habari zake zikizungumzwa ni kitabu. Ndicho ninachokiona kwa ajili ya dada yetu, mama yetu, rafiki yetu, mchungaji wetu Neema. Mimi nimepata nafasi sio ndefu sana na sijaona mara nyingi sana za kuzungumza naye, kwa sababu pia huwa nina uoga wa kuongea na viongozi wakubwa. Alikuwa ni kiongozi mkubwa wa kitaifa wa WWK. Huwa sina ujasiri sana wa kuwasogelea kwa karibu isipokuwa wanapokuwa wamenitafuta kwa majukumu. Lakini nafasi chache sana nilizopata za kumkaribia, nimepata mambo mawili makubwa. Wakati fulani nilimuuliza, unafanyaje? Maana ni mkimya, usipokuwa naye karibu hutajua kwamba ni mtu anayezungumza. Unafanyaje mpaka unaweza kufanya moja, mbili, tatu? Akaniambia, unamtumikia nani? Yule unayemtumikia anakulazimisha ufanye kwa tofauti. Na katika ule ukimya wake nikatazama vile ambavyo anatumika, nikaona ni maji. Unajua, unapotazama maji yaliyotulia yenye kina kirefu, ndio maji yenye uwezo wa kubeba kusomba magogo mazito, kwa sababu yanaonekana kama hayana nguvu, lakini ndio maji yenye nguvu kuliko yale maji yenye kelele. Ndio aina ya maisha ya mchungaji Neema, maisha makimya yenye matokeo makubwa. Kwa jambo la kwanza kubwa sana ambalo nimelitamani kwenye maisha yake, nimejifunza kwake kama mchungaji na kiongozi mwanamke, ni uwezo wake wa kubalance maisha ya familia na maisha ya utumishi. Mara nyingi mchungaji Ray Seng'enge anaposimama anasema, Neema ni rafiki yangu, tunaongea sana. Huwa anapenda kusema huwa tunaongea sana. Halafu unaangalia huyu mtu ambaye huwa anaongea sana na mume wake, lakini huku mtaani ni mkimya, lakini mwenye matokeo makubwa. Ni lazima kuwe na balance ya kutosha. Ndicho ambacho nimejifunza kwa mtumishi wa Mungu huyu ambaye amepumzika. Lakini jambo la pili kubwa ni mwisho wake. Na mimi ninapozungumzia mwisho wake, siuzungumzii mwisho huu wa leo. Niliangalia namna yake alivyomaliza utumishi wake kama kiongozi wa WWK Taifa. Ile transition yake ilikuwa na ukimya na utukufu. Alimaliza vizuri kwa heshima na kumwachia binti yake Tabita kijiti kwa heshima. Nimelitamani hilo, na mara zote nimetamani nikifika wakati wa kumaliza hiyo transition yangu isiwe na kelele. Wakati mwingine unapokuwa kiongozi mwanamke ni rahisi kelele zikakupoteza mwelekeo. Lakini nimejifunza kwa Neema kwamba unaweza kuwa kiongozi mwanamke mwenye nguvu, mkimya, mtulivu na ukamaliza kwa heshima. Kwa hiyo nimependa mwendo wake, nguvu yake ya kutembea kama maji matulivu yenye nguvu, yenye kuhamisha visivyohamishika. Lakini nimeupenda mwisho wake, kiongozi mwanamke aliyechagua kumaliza vizuri uongozi wake, na sasa kwa neema ya Mungu amemaliza vizuri safari yake ya utumishi. Mungu awabariki sana.